Vipi?
Ah, safi.
Shida?
Ah, mimi nimekuja bana. Kuna jambo nilikuwa nataka kukuambia.
Kwa mimi nisingeamka.
Hamna.
Ila
Ndio nimekuja kukueleza.
niambie.
Mimi nimefikiria nijiunge na sanaa. Huenda ndo kitu ambacho kinaweza kikanisaidia kwenye maisha. Yaani ni kitu ambacho kinaweza kunitoa kwenye maisha. Nimeona nijiunge na sanaa ya uigizaji, niwe muigizaji. Na imani na hicho kitu.
Unaona kuna pombe?
Mm-mm.
Unavuta bangi?
Sivuti bangi.
Hilo wazo umelitoa?
Nimefikiria mwenyewe.
Kwa ukaona uwe msanii, tapeli, uwe mwizi.
Sio tapeli.
Maana usanii ni?
Si sanaa.
Maana sanaa ni muongo, mwizi, tapeli.
Hamna, haina maana hiyo.
Ila
Hata kama ikiwa ina maana hiyo, lakini ile uhalisia uko hivyo.
kwa hiyo wewe watu wamepambana, wazazi wamejinyima ili wewe uje uigize.
Maisha mbele huwaga yanabadilika. Hata wale ambao labda mnawakatia tamaa baadaye wanakuja kuwa na maisha mazuri, pia inakuwa watu hawajategemea. Kwa hiyo kikubwa
Kwa ushaona maisha yako ya mbele kwamba unakuwa Angelina Jolie au Beyonce.
tunaomba Mungu iwe zaidi ya hivyo.
Unaomba Mungu na nani?
Sote.
Na nani?
Sasa mimi nikiwa na maisha mazuri, wewe utakuwa na maisha mabaya jamani.
Wewe ndio maana uliza wewe umevuta nini? Wewe umetumia kitu gani? Umevuta gundi? Kuna kitu gani unatumia?
Siwezi kuvuta gundi.
Hebu ukiwa ongea tuangalie kuna kitu gani unatumia?
Situmii chochote.
Ila kweli kabisa umeacha kutafuta kazi unakuja kusema eti nimeamua mimi niwe shani, nataka nifanye sanaa. Sanaa ipi?
Uigizaji.
Kwa hiyo umeamua uwe muhuni.
Sanaa sio uhuni.
Ila
Ni kazi kama kazi nyingine.
acha upumbavu wewe. Hebu nitajie wewe mwanamke anayefanya kazi ya sanaa nani? Nitajie mwanamke mmoja anayefanya kazi ya sanaa nani?
Mona Lisa.
Nani?
Mona Lisa.
Kazi yake mpya inaitwaje?
Ushasema kazi nyingine.
Kazi yake mpya. Pumbavu ni sasa unasema mtu msanii afu kazi mpya hana? Ana muda gani hajafanya hii kazi? Anaendesha gari zuri. Maisha yake mazuri, anasomesha mtoto nje, unajua anafanya kazi gani yule? Au unasema tu sanaa sanaa sanaa? Usipakizwe na maneno ya watu vijiweni kipumbavu pumbavu. Msikae saluni mkaongopeana. Watu wanauza miili, watu wanafanya vitu vya ajabu, watu wanajifedhehesha, wahuni watupu wale. Unakuja kusema eti Mwanalisha, kazi mpya ipi ya Mwanalisa unaifahamu wewe?
Sio wote.
Kazi yake mpya ipi unaifahamu wewe kwenye sanaa ipi? Ipi? Kazi ipi unaifahamu? Ipi? Kwamba umesema kabisa Mwanalisa amefanya kazi hii, imemuingizia kiasi hiki, kafungua biashara hii ipi? Watu wanatumia ile kama platform kwa ajili ya vitu vingine. Sasa wewe unatakiwa utuambie kwamba unataka ujiuze kwa wabunge, unataka ujiuze kwa mawaziri, unataka ujiuze kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo ile unatumia kama platform ya kujulikana.
Hiyo ina maana.
Sasa si bora uwe malaya moja kwa moja?
Usiseme hivyo unakosea.
Wewe nisikilize mimi, acha mambo ya kipumbavu. Niulize mimi viwanja, nitakwambia nenda samaki samaki utapata matajiri. Kama unataka kukaa barabarani nakwambia barabara ya haraka kukaa ni Sinza pale Vatican, kaa. Unatoboa mapema tu. Pale 80,000, 90,000, 60,000 mpaka 70.
Kwa ina maana wanawake wote walikuwa kwenye tasnia hii.
Ehe.
Usiseme hivyo unakosea. Alafu unawakosea watu.
Niambie yupi mstaarabu? Niambie yupi mstaarabu?
Ukifanya hivyo
Yupi mstaarabu? Wapi sio wauni? Yupi mstaarabu? Nitajie wanawake wa kwenye tasnia.
kuna watu wazima, usiseme hivyo.
Kama nani? Kama nani?
Kuna watu wazima.
Hao watu wazima wamekata lingi, walikuwa na maisha mengine yamepotoka, basi ana namna, watoto wanamlea, ndio pale atafuta 100 200. Sio wewe mtu ambaye unaenda kuanza maisha. Wewe unaenda kuanza maisha. Unakuja kabisa unasema eti mimi nimeona bora niingie kwenye sanaa. Sanaa? Wewe unajua vizuri sanaa? Unajua vizuri sanaa wewe?
Kwani wanaokwenda jela wote wana hatia?
Na kuuliza wewe unaijua vizuri sanaa? Mama Natasha Mamvi, unamwona yule? Fundi cherehani. Wewe unaweza sanaa kuliko yeye? Kwa nini anakaa anashona nguo pale? Ujiulize vitu kama hivyo. Ujiulize vitu kama hivyo. Riyama mwigizaji mzuri, mwandishi wa habari sasa hivi yuko Crown FM hapo.
Wewe unakuja unasema nataka kufanya sanaa, nataka kufanya sanaa. Sanaa ipi? Hebu nielekeze sanaa ipi unataka kufanya? Sanaa ipi? Wewe gia ulioingia nayo mbaya. Yaani kama umalaya unatakiwa useme bwana kaka, mimi nataka niwe malaya, lakini sasa malaya mimi nataka niwe nasafiri. Mimi nitakwambia watu wa Uturuki wanapitaga hivi, watu wanaenda Dubai wanapita hivi, watu wanaenda Spain wanapita hivi.
Usiseme hivyo.
Hata mambo ya kipumbavu hapa eti nataka kuwa muigizaji. Muigizaji wa nini? Unataka umuigizie nani? Nani unataka umuigizie? Unataka umuigizie nani?
Sina maana hiyo wala sina maana mbaya.
Unataka umuigizie nani? Nani unataka umuigizie? Yaani katika maisha ya kawaida unataka umuigizie nani? Maisha yako maigizo tosha, unataka umuigizie nani? Sasa kama umeanza hivyo, labda nikwambie hii sio nyumba ya familia. Hii nyumba yangu sio nyumba ya familia. Familia iko Mbande. Sawa sawa. Kwa kama unataka uanzishe vitu vyako, fanya kwenye maamuzi yako, sio kwangu. Huwezi ukakaa ukaharibikia kwangu. Sawa sawa? Tunaelewana? Mimi siwezi kukaa na wewe tukakaa tunajadili vitu vya kipumbavu tu hapa eti tukae tunajadili waigizaji. Muigizaji gani? Umeona watoto wa kiume wengine mashoga, wengine wanabeba unga, wewe unakuja kusema unataka uwe muigizaji. Muigizaji huu kuigiza nini? Unataka kuigiza nini? Hebu taja haya, taja hao waigizaji waliofanikiwa kama hawajauza unga.
Basi.
Taja hao waigizaji waliofanikiwa kama sio mashoga. Unakuja kwenye sanaa ya wahuni. Nataka niwe mwigizaji, nataka niwe mwigizaji. Unaigiza nini? Sekta sio rasmi, serikali haiwatambui, wanatumika kama machawa. Wewe unakuja wewe una akili sasa? Una akili sasa?
Kusema serikali haiwatambui.
Inawatambua wapi? Inawatambua wapi? Inawatambua wapi? Unataka kumtaja nani? Mwijaku ni mwigizaji? Ehe.
Mbona watu wameenda kufanya makampeni hapa?
Nani? Nani?
Wasanii, wachekeshaji, watu wote mbona wameenda? Kama haiwatambui wameitwa na nani?
Ndio maana natakiwa nikuelekeze mpumbavu wewe. Ukisema wasanii wamechukuliwa, imechukuliwa Jua Kali, huyo ni Lamata na kikundi chake. Yeye ndo anajua anapata shilingi ngapi na wale wengine wanapewa shilingi ngapi ngapi. Ukisikia wasanii wamechukuliwa, huyo ni Steve Nyerere na kikundi chake. Yeye ndo anajua anaingiza kiasi gani na wale wanapewa shilingi ngapi. Au mama ongea na mwanao. Wale wengine Jua Kali. Wewe unaenda kwenye nini? Unaenda kwenye nini? Kwa hiyo unataka ukae uongozane na mama na mwanao uende ukachukue 80,000, si ndio? Ila unapotaka kufanya kitu fikiria mara mbili. Una msingi gani? Una biashara gani? Akili yako ikoje? Hilo jambo unaenda unalijua kwa mapana na marefu, au ndio nyinyi mnaenda kutumika vibaya na madirector, mnatumika vibaya na makameramani, mnatumika vibaya na maedita ili mpate nafasi za kuigiza, si ndio? Kwa sasa hivi unataka ukatoe utu wako ili upewe sini, si ndio? Ila
Basi kaka.
ukitaka kuzungumza na mimi njoo tujadiliane vitu vya msingi, acha mambo ya kishenzi. Na kama utaendelea na shughuli zako hizo za uigizaji, make sure kabisa unachukua nguo Monday. Sawa sawa? Hapa ndani hamna kuigiza, hapa ni real life. Sawa sawa? Shenzi.